Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Basi tunaenda kwenye siku yetu ya pili ya mafunzo yetu ya uongozi, na leo ningependa nianze kwa kusoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa kwanza kuendelea pale. Anasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Angalia maneno yanayofuata. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Bwana asifiwe sana. Tunaona hawa watu walikuwa kule Antiokia katika hali ya kuomba na kufunga. Biblia inasema walikuwa wakimfanyia Bwana ibada. Katikati ya kumfanyia Bwana ibada, Mungu akazungumza nao kwamba nitengeeni Paulo na Barnaba, nitengeeni, watengeni hawa, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi niliyowakusudia, kwa ajili ya mambo ya kiuongozi ambayo mimi nimekusudia kwa ajili yao. Sasa unaweza ukaona kiongozi ni mtu ambaye anatengwa na Mungu mwenyewe. Mungu anakuwa amemtenga. Sisi wanadamu tunakuja kuthibitisha tu. Umeona? Lakini hapa unaona anawaambia kabisa wakiwa kwenye maombi, nitengeeni. Inakuja katika physical, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alishawatenga hawa. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nilikutakasa, sijui kabla hujatoka tumboni mama yako nilikutenga, hivyo kwa ajili ya makusudi yake. Kwa hiyo kiongozi ni mtu ambaye Mungu anamtenga. Na tunapozungumzia kutengwa, Kiingereza tunasema kuwa sanctified. Yaani unawekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalum Mungu aliyokuitia. For the special use. Najua wote nyumbani wanasemaga, wakati mwingine sisi tulikuwa tunakuwa sema kikombe hiki ni cha baba, hamna mtu mwingine kunywea. Wengine mtanywa hivyo kwa matumaini hiki hapa ni cha baba, kimetengwa. Na kitu kilichotengwa manake ni kitu kitakatifu. Kimekuwa sanctified. Yaani wewe ukitengwa manake wewe ni mtakatifu kwa Bwana. Na mtu yoyote aliyeokoka manake ametengwa kutoka kwenye dunia na ametengwa kwa ajili ya Bwana. Yaani ametolewa kwenye dunia akawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. You have been separated from the world and you have been set apart for the Lord. Kwa ajili ya kazi makususi. Kwa hiyo lazima upate huo ufahamu ndani yako kwamba wewe ni mtu uliyetengwa kwa ajili ya kazi ya kimungu. Hilo jambo la kwanza. Sasa nilikwambia jana na leo nataka nikukumbushe tu kwamba kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu mwenye uwezo wa kuwashawishi wengine katika kufikia malengo waliojiwekea. Na nilikwambia, nimesema kwamba kiongozi ni mtu mwenye uwezo wa kuwashawishi wengine katika kufikia malengo waliojiwekea. Na huu ushawishi sio ule ushawishi mbaya. Unajua unaweza ukawashawishi watu vibaya kufikia malengo mabaya. Nazungumzia hapa in a positive way, katika mtazamo chanya, kwamba kiongozi ni mtu mwenye kujenga, mwenye uwezo wa kuwashawishi wengine wamfuate ili kutekeleza mambo ili waweze kufikia malengo fulani. Kwa hiyo kuna mambo tulikuwa tumeangalia jana na kutaka kukumbusha tu kwa haraka haraka. Unaona kwamba kuna kiongozi, kuna wanaoongozwa, kuna vitu vya kufanya activities, na kuna malengo. Mahali tunakokwenda kuna malengo. Lakini pia kuna culture. Tunasema organization culture. Kwa hiyo mimi hapa au sisi hapa ni viongozi kwenye kanisa hili. Kuna watu tutakaokuwa tunawaongoza, kuna activities au kuna mambo ambayo watu watatakiwa kuyafanya, na kuna malengo tunayotakiwa tuyafikie, au kuna mahali tunakotakiwa twende tufikie hayo malengo. Lakini ili tufikie hayo malengo, kuna culture, kuna utamaduni ambao utatusaidia kutekeleza mambo yetu ili tufikie kule tunakokwenda. Huo utamaduni, hiyo culture, kwa lugha nyingine tunasema ni tabia. Tabia ya organization, tabia yetu mahali hapa ina mchango mkubwa sana wa kutufanya sisi tuwe wamoja, tuweze kutekeleza activities zetu ili tuweze kufikia malengo. Culture yetu ikiwa mbovu, utamaduni wetu ukiwa mbovu, hatutaweza kukaa pamoja, hatutaweza kufanya vitu kwa pamoja, na hatutaweza kuwa na mwelekeo mmoja. Kwa hiyo vitu hivi tunapozungumzia uongozi, vitu hivi ni muhimu sana. Kiongozi mwenyewe, watu wanaoongozwa, mambo ya kufanya kwa maana ya activities, lakini malengo kwa maana ya kwamba kule tunakokwenda, lakini culture kwa maana ya tabia ya organization, tabia ya kiongozi, tabia ya wanaoongozwa, tabia ya organization ina mchango mkubwa sana wa kutufanya tufike kule tunakokwenda. Ndio maana nilikutolea mfano, nataka iingie kwenye akili na kwenye moyo. Magufuli alivyoingia tu madarakani, alitazama nchi namna hii, akatazama chama chake namna hii, akaona organizational culture, ile culture inayobeba taifa, culture au tamaduni inayobeba chama ni tamaduni isiyoweza kuwasaidia kutenda mambo yatakayowafikisha kwenye malengo. Umeona? Kwa sababu culture ilikuwa ni ya kifisadi, culture ilikuwa ni ya ubinafsi, culture ilikuwa ambayo haina umoja na mshikamano, culture ambayo ilikuwa haina nidhamu, culture ambayo kulikuwa watu hawathaminiani. Kwa hiyo akaangalia akaona organization yetu haiwezi kufikia malengo kama kuna culture mbovu ya namna hii. Ndio maana akaanza kutengeneza culture, akaanza kutengeneza tabia za organization. Akaanza kukemea mambo ya ufisadi na kufukuza mafisadi, kutengeneza mahakama hiyo ya mafisadi na kuhakikisha kwamba watu wananidhamishwa wanaokosea, na kuhakikisha ile accountability ya mambo ya fedha na nini. Sasa unaona kwamba chama kina move na unaona kwamba nchi inafanya nini, inasogea, kwa sababu alibadilisha culture. Makanisa, kuna makanisa makubwa ambayo yalianza muda mrefu, yanaporomoka, yanaporomoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tamaduni ambazo wamezipoteza, wameingia kwenye tamaduni mpya, kwa maana kwamba dhambi imetawala, ufisadi umetawala, ubinafsi umetawala. Sasa kanisa tena haliwezi kwenda kwa sababu ya ile culture. Kwa hiyo kiongozi anayekuja asipokuwa na msimamo wa kutengeneza culture mpya ya organization, au tunasema organizational culture, hawezi kusonga, kwa sababu hiyo culture hiyo itamvuta nyuma. Na hapa ndugu zangu, tunatengeneza culture yetu itakayotusaidia kwenye utendaji wetu ili tuweze kufikia malengo. Sasa lazima wewe kiongozi uwe na ushawishi katika kuijenga hiyo culture, katika kujenga huo utamaduni. Unamuona mtu anavyofanya, unamwambia hey, hivi sivyo, culture yetu ni hivi. Ndio maana tunasisitiza kwenye maombi, tunasisitiza kwenye neno la Mungu litubadilishe, tulisome, tulijue, tuliishi. Tunasisitiza kwenye utakatifu, Tunasisitiza kwenye kumtumikia Mungu kwenye maeneo mbalimbali, na tunasisitiza kwenye upendo. Hiyo ni culture ambayo itatusaidia kumove forward, kufikia malengo ambayo tunayo kwa ajili ya kupanua na kuimarisha ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Uongozi, ndugu zangu, sio kitu cha kipekee kwa watu maalum kwamba huyo uongozi ni wa mtu fulani tu, wa mtu fulani. Hapana. Uongozi sio wa watu wenye kisomo tu, sio wa watu waliozaliwa tu namna hiyo. Hapana. Hakuna mtu tu kusema kwamba huyu ndio kazaliwa hivyo, kwa hiyo ni kiongozi. Hapana. Na wakati mwingine hili swali linakuja, je, viongozi wanazaliwa au wanatengenezwa? Viongozi wanazaliwa au wanatengenezwa?
Yote yote.
Yote yote. Ima unasemaje?
Viongozi wanatengenezwa.
Viongozi wanatengenezwa. John unasemaje?
Wanatengenezwa.
Unasemaje?
Wanatengenezwa.
Unasemaje Meko?
Wanatengenezwa.
Wanatengenezwa. Mama, yote mawili.
Yote mawili. Yote.
Yote. Sawa. Naweza nikasema hivyo kwamba yote mawili yanaweza yakawa yanakwenda pamoja. Unaweza ukazaliwa kiongozi, usipotengenezwa pia ni shida. Unaweza usizaliwe kiongozi lakini ukatengenezwa na ukafanya vizuri. Umeona? Kwa hiyo nataka kuamini kwamba yote haya mawili yana mchango katika kumtengeneza kiongozi. Lakini haimaanishi kwamba kama huja kwamba yani hayupo, niseme hivi kwamba hayupo mtu ambaye hana chembe chembe za uongozi, hayupo. Kwa sababu kama hautakuwa kiongozi kanisani, utakuwa kiongozi kwenye familia yako mwenyewe. Kama sio kwenye familia, kwenye kikundi mahali fulani. Kama sio kwenye kikundi, kwenye mtaa wenu. Yaani kwa namna yoyote ile wewe ni kiongozi mahali fulani. Labda hujijui tu. Na ndio maana unakuta hata watoto wakikaa wanacheza cheza kule wanapiga wanasema we baba ni mama. Maana yake unasema nini? Anasema wewe ni kiongozi, mimi nitakuwa namfuata, mimi ni mfuasi wako. Watoto wanaanzia huko. Wanapika pika pala nini, na anasema wewe mtoto, mimi baba, sijui wewe mama, nini nini. Ile ni dhana ya uongozi. Na hata tukikaa hapa kwa mfano hapa tukikaa tu hatujachagua kiongozi, utaona tu mtu anajitokeza na zile qualities za uongozi kuongoza wenzake. Ipo hivyo. Sasa kama nilivyosema, kila mwanadamu ana chembe chembe ya uongozi, na kuwa kiongozi wengi wanakosa ujasiri wa kulea au kupalilia hizo chembe chembe za uongozi ndani yao. Na kitu ninachokifanya mimi hapa, mimi napalilia. Umeona, napalilia chembe chembe za uongozi ambazo Mungu ameziweka ndani yetu ili tuweze kufaa kwa ajili ya kazi yake. Kinachomtofautisha kiongozi na watu wanaoongozwa ni ile hali ya fikra. Ile hali ya fikra, hali ya kujitambua. Hali ile inamfanya mtu ajitambue kwamba yeye ni kiongozi ndani yake. Kwa sababu hiyo hali ya kujiona hivyo kwamba wewe ni kiongozi inakupa ujasiri, inakupa kujiamini, inakupa kujituma, inakupa bidii ya aina fulani. Lakini usipojiona kwamba wewe kiongozi, ndio kama nilivyosema, yani unaona mambo alafu yani yamekaa shakalabaga, unaona kawaida tu, kwa sababu kuna hali ya kutokujitambua ndani kwamba wewe ni nani, kwamba wewe ni nani. Lakini utamuona kabisa kiongozi akifika, mhudumu hajafika, ataambia hey, shika tenzi, anaanza pale. Yani unajua kwamba huyu ana nini? Ana chembe chembe za uongozi ndani yake. Hawezi kuwaacha watu wakae tu disorganized namna hii. Atawamobilize watu wakae kwenye mpango wakisubiri mambo yanayokuja. Ukiona mtu kaja kakaa anasema tunasubiri muda, sio kama nini? Yani hawajitambui hawa wote kwamba ndani yao kuna nini. Hawajitambui.
Kwa kweli.
Hawajitambui. Atafanya ule muda ukifika, wakifika wahusika atawaambia haya endeleeni, lakini yeye alishafanya kabla ya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hali hiyo itamfanya mtu aweze ile hali ya kuona Hali ya kujitambua kwamba wewe ni kiongozi itakufanya uweze kupambana na hiyo hali ya kushindwa kwako na changamoto na stress zitakazokuwa zikitokea. Lakini usipokuwa na mtazamo huo ya kwamba wewe ni kiongozi, itakuwa ngumu sana kwako kupambana na changamoto zitakazokuwa zinakuja kwako, kupambana na stress zitakazokuwa zinakuja kwako. Sasa kumbuka ya kwamba unachokiamini kukuhusu ndicho kinatengeneza ulimwengu wako. Unachokiamini wewe kukuhusu. Ukiamini kwamba wewe sio kiongozi, hutakaa uwe kiongozi. Kwa hiyo nataka kwanza uwe na msingi ndani yako kujua kwamba wewe ni kiongozi. You are a leader. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kuibua tu uwezo na kukufanya ujitambue, ujiamini hivyo, ujielewe hivyo, ujitazame hivyo, ujichukulie hivyo. Kwa sababu muangalie, jana nilisoma habari za Gideon. Gideon alikuwa hajitambui kwamba yeye ni kiongozi, lakini ndani yake Mungu aliweka chembechembe za uongozi. Amekaa amejificha kule, amejificha huko chini kwenye mapango huko. Kumbe huku kuna jukumu ambalo linamtegemea Mungu, anamtegemea kulifanya, ila yeye hajitambui kama ni kiongozi. Mungu anamwambia nenda kawaongoze ndugu zako, kawaokoe. Anaambia nitaendaje? Kwa sababu ulimwengu wake yeye unamuonyesha kwamba yeye hajasoma, ulimwengu wake yeye unamuonyesha kwamba yeye ni jamaa yake maskini, ulimwengu wake yeye unamuonyesha kwamba yeye ni mtoto wa mwisho, hana chochote cha kwa hiyo haelewi. Mungu anamwambia kwa uwezo wako huo. Manake nataka atambue kwamba kuna kitu Mungu alichokiweka ndani yake kwa ajili ya kuwaongoza wenzake. Imani ulionayo kukuhusu ni matokeo ya mawazo ulionayo, na mawazo yanakuumbia imani kukuhusu. Imani inakujengea ushawishi au conviction. Mtu mmoja akasema, jeshi la kondoo linaloongozwa na simba siku zote litashinda, lakini jeshi la simba linaloongozwa na kondoo haliwezi kushinda. Sijui kama umenipata vizuri. Jeshi la kondoo linaloongozwa na nani? Na simba litashinda siku zote kwa sababu ya ujasiri wa simba. Kumbuka yale mahubiri tulikuwa tukihubiri hapa, ile kitu inasema nini? Wenye haki ni majasiri kama nani? Kama simba. Hawakati tamaa, hawafi moyo, wako tayari kupambana na changamoto, wako tayari kupambana na stress. Kwa hiyo jeshi la kondoo linaloongozwa na simba lenyewe litasonga mbele, lakini jeshi la simba linaloongozwa na kondoo halifiki mahali. Manake hao masimba huku ni majasiri, lakini kiongozi wao ni mnyonge, ni mdhaifu, ni muoga, hajielewi. Jeshi la simba linaloongozwa na kondoo haliwezi kufika mahali. Hapa tunataka kutengeneza jeshi la kondoo linaloongozwa na nani? Na simba. Na mimi sijui kama unayafanyia kazi mahubiri yanayopita hapa. Haya mahubiri yanayopita hapa kila Jumapili, yani sio ya kuyapuuzia. Sio ya kuyapuuzia. Yaani Mungu ana sababu kila ujumbe anauleta hapa Jumapili. Kila ujumbe unaokuja Jumapili Mungu ana sababu zake. Na ukikaa baada ya miezi 6 kama unachukuaga notes kweli, ukiangalia namna hii vile vichwa vyote vya somo vile ukiangalia namna hii, yaani lazima tu Mungu atakuwa anakuvusha mahali. Wenye haki ni majasiri kama simba. Mungu anataka tufahamu hivyo. Kwa nini asimtaje mnyama mwingine yoyote, anamtaja simba? King of the jungle. Maana yake kiongozi hata akikatishwa tamaa, hapaswi kukata tamaa. Hata akipewa stress. Yaani ukimwona mtu anakuja anasema mimi naacha uongozi, ambia wewe sio jasiri kama simba. Wewe ni kondoo. Maana sio jasiri kama simba. Kiongozi lazima avae moyo wa ujasiri kama simba. Unamwangalia Daudi kwenye ile tulisoma hapo, kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 30 kule Siklag.
Mji wao umechomwa moto, umeharibiwa, wao wanatoka huko kupigana, wanarudi wanakuta kila kitu kimeharibiwa. Biblia inasema wakalia mpaka hawana nguvu tena za kulia, wakalia. Watu wakataka kumpiga Daudi kwa mawe, kiongozi wao, kwamba wewe ndio umetupeleka huko, familia zetu zimetekwa, wake zetu hawapo, mali zimechukuliwa. Lawama inakuja kwa kiongozi. Na siku zote kumbuka, yaani hii kumbuka, weka kwenye akili na kwenye moyo, mazuri yote ni ya kwetu sote na mabaya yote siku zote ni ya kiongozi. Nataka nirudie, mazuri yote ni ya nani? Yaani yakitokea mazuri hayo ni ya kwetu sote, yakitokea mabaya hayo ni ya nani? Ni ya kiongozi. Kwa hiyo uwe tayari, uwe tayari kuambia jamani, haya mazuri haya ya kwetu sote, Mungu atubariki, tumeshiriki pamoja. Lakini mabaya yote yaliyojitokeza, yote yaliyojitokeza, nabeba responsibility. Nabeba responsibility mimi kama kiongozi. Kwa hiyo watu wakataka kumpiga mawe Daudi, lakini Daudi alivaa moyo wa ujasiri kama simba. Biblia inasema akajitia nguvu kwa Bwana. Napenda maneno. Ujasiri wetu uko kwa Bwana siku zote. Watu unaowaongoza wanaweza, na utaona uko mbele, wanaweza wakakuacha, wakakukataa, wakakukimbia kabisa, wakasema hapana, lakini nguvu zetu tunazipata kwa Bwana. Daudi akajitia nguvu kwa Bwana, akamuuliza Bwana, niwafuatie maadui zetu? Mungu akamwambia wafuatie. Nitawapata? Akamwambia utawapata. Nitateka? Akamwambia utachukua kila kitu. Daudi akaanza kwenda na alirudisha kila kitu kilichokuwa kimechukuliwa, kila kitu. Lakini swala ni nini? Ujasiri wa kiongozi. Ujasiri wa kiongozi. Mahali ambapo followers wote wamekata tamaa, hawaoni, unasema ah. Na ndio maana Joshua akasema, chagueni hivi leo, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ninyi chagueni nani mtakayemtumikia. Maanake watu wanaowaongoza waliyaona matendo makuu ya Mungu, lakini bado walimwacha yule Mungu, wakaenda kwa Mabaali, wakaenda sijui kwenye miungu migani. Anajiuliza, hao watu vipi? Followers hao. Unahubiri kila siku, jasho na kutoka, unafikiri kwamba wanakuelewa, unafikiri kwamba wanakuelewa. Kesho wanafanya vitu tofauti. Joshua anasimama kwa hasira anasema, chagueni ni Mungu gani mtakayemtumikia. Nimewahubiria, mmeona matendo makuu ya Mungu, bado mnamvunjia Mungu heshima. Chagueni nani mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu aliye hai. Huyo ni kiongozi. Sasa ushawishi wowote ndani yako wa kiuongozi, kama nilivyosema, unatokana na wewe vile unavyojiona. Biblia inasema kwenye Mithali 23:7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unajionaje huko nafsini mwako? Mtazamo wako ndani yako unajionaje? Nilikuwa namwambia Kanika, wewe utakuwa kiongozi wa vijana. Mimi siwezi, mimi siwezi. Nikamwambia utakuwa. Utakuwa. Mimi siwezi. Yaani nikataka, nikamwambia utakuwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu aliyozaliwa anaweza kila kitu. Hayupo. Maombi hapa Kanika alikuwa anakimbia mic ya. Wewe ukimpelekea mtu unamkuta yule kaenda kule, kaenda kule, hataki mic. Lakini leo si huyu anaomba. Unajionaje kule ndani? Unajionaje? Uongozi ni kuongoza. Huwezi kujua kuongoza kama uongozi. Utajulia wapi? Uongozi ni kuongoza. Na wala usiogope kufeli, usiogope kushindwa. Ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa. Yaani mtu anayeogopa kushindwa, mtu anayeogopa kufeli, huyo hawezi kufanikiwa na hawezi kufanya mambo. Ndio kama wale wanasema yani kwenye Biblia anasema kwamba mtu hataki kupanda sijui mpaka aangalie mawingu, sijui afanye nini, hutakaa upande.
Ukiogopa kushindwa na kufeli, hata biashara huwezi kufanya. Huwezi kufanya. Ndio yule jamaa yule Mungu amewapa talent zile. Yule tano sijui huyu ngapi, yule aliyopewa moja akasema, Bwana niliona we ni mtu mgumu sana, nikaenda kuizika. Nikaenda kuihifadhi tu. Hajaifanyia, anaogopa kupata hasara. Leo hii kama ingekuwa kuogopa namna hiyo, Petro asingekuwa kiongozi hodari sana. Petro alifanya dhambi kubwa sana, kumkana Bwana wake mwenyewe. Bwana wake mwenyewe. Lakini Mungu bado aliona mbegu ya uongozi iliyo ndani ya Petro. Akamwambia rejea tu. Ukifanya toba ya kweli na ukakaa kwenye msingi, wewe utakuwa kiongozi mzuri. Utakuwa kiongozi mzuri. Swala ujitambue tu na kujielewa. Ulikuwa unacheza cheza huko, ulikuwa ujitambui, lakini sasa baada ya ile anguko sasa na toba ya kina, utakuwa kiongozi mzuri. Leo Petro tunamtumaini katika nyaraka zake. Bwana asifiwe sana. Sasa maisha yako ni matokeo ya mawazo yako. Maisha yako ni matokeo ya mawazo yako. Anza kufikiria na kujikubali kuwa wewe ni kiongozi. Usijijengee ukuta. Oh, mimi sijui sijasoma, sijafanya nini, ukajidharau. Utashindwa kuongoza hata nyumba yako mwenyewe. Na chukua hii. Uongozi ni kitu muhimu kwa ustawi au maendeleo ya jambo au jamii yoyote. Makanisa mengi yanafeli, shida ni uongozi. Familia nyingi zinafeli, shida ni uongozi. Taasisi nyingi zinafeli, shida ni uongozi. Mataifa mengi yanafeli, shida ni uongozi. Uongozi makini ndio unabadilisha mambo katika kanisa, katika diocese, katika nchi, katika taasisi. Uongozi. Na ndio maana huwa kuna mfumo wa kubadilisha viongozi, kwa sababu unataka kuona mawazo mapya, fikra mpya zinafanya nini, zinaingia katika kuchangia kwenye organization au nini, kwa sababu fikra nazo huwa zinachoka. Lakini mnaweza pia mkakosea, ndio kama hivyo kwenye nchi, mkamuondoa akatoka mtu aliyokuwa na fikra, muda wake umeisha, akaingia mtu ambaye fikra zake ndio zimekufa kabisa. Kwa hiyo mnajikuta mnakwenda tena chini kabisa. Atakuja mwingine atawainua kidogo, kama vile tunavyoona kwenye taifa la Israeli. Waliinuka wafalme ambao fikra zao zilikuwa mfu kabisa, wakapeleka taifa chini kabisa, wakamwacha Mungu aliye hai. Mungu akainua viongozi wengine waliokuwa na fikra pevu, wakainua taifa na kuwafanya watu kumcha Mungu na kuleta uamsho namna hiyo. Wewe unataka kuwa kiongozi wa design gani? Unavyowaza, unavyofikiri ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo kiongozi ni mtu mwenye huo uwezo wa kushawishi wengine, kuwatia moyo wengine, kuwaelekeza wengine katika hali ya kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Ni mtu mwenye mvuto ambaye halazimishi, hawatishii watu kumfuata. Kiongozi anakuwa na kama smack fulani hivi, kama smack fulani. Hawalazimishi watu, hawaburuzi watu, lakini anakuwa na mvuto fulani unaowafanya watu wasikie kumfuata. Kama Yesu, yani kadri siku zinavyokwenda ndivyo makundi ya watu yanafanya nini, yanamfuata. Sasa wakina Herode wakaona huyu bwana anapata umaarufu. Lakini ndio nature ya kiongozi. Na watu wengine wanaweza wakaona wivu, wakaona sasa kwa nini huyu anafuatwa na huyu, kwa nini huyu anapendwa nini? Yaani mtu anakuwa tuna mvuto tu akiongea, akishawishi watu, akiwaambia watu jambo, yani anakubalika tu hivi. Anakubalika tu hivi. Lakini msingi wa huo mvuto, ni tabia. Ni tabia. Yaani character ni kitu kinachobeba, ndio kitu muhimu, ni nguzo Muhimu kwa kiongozi yoyote, character. Hata ungekuwa na upako kama nini, unashusha moto, lakini huna tabia njema, huna character, hakuna mtu atakayekufuata. Hayupo. Yesu watu walikuwa wanamfuata kwa alikuwa ni mtu wa character. Mafarisayo hawakuwa watu wa character. Walikuwa ni watu wa hapa, pelepele hapa, hapa, hapa. Lakini tabia hamna kitu. Kwa hiyo Yesu alivyokuja, watu wanamuangalia, mbona huyu mafundisho yake tofauti na Mafarisayo tuliowazoea? Mafundisho yake yana mamlaka, mafundisho yake yana nguvu, na mafundisho ya kiongozi hayawezi kuwa na nguvu kama maisha ni machafu. Ndio maana hata kitu kilichombeba Magufuli ni uadilifu, ni character. Na mpaka ametoboa mpaka leo ni character, ni uadilifu ule, tabia. Anasemaga maneno yake mimi huwa yananigusa sana, kwamba hivi mnafikiri mimi sina damu na nyama kama ninyi? Mnafikiri mimi haya magoldi goldi haya siyapendi haya? Si ningewaambia yapelekeni huko Ulaya, tangulizeni huko, alafu tutakuja kukutana huko. Kwani ningeshindwa wapi? Mimi rais, kila kitu kiko chini yangu. Lakini naona hapana, nimejiwekea, nimejitawala, nimejicontrol kwamba hapana, hii ni mali ya Watanzania, lazima. Kwa hiyo amejidhibiti. Ndio tunasema hiyo character inaendana sana na self discipline, disciplining yourself. Ukishindwa kujidiscipline wewe mwenyewe, hutakuwa na character. Utakuwa na maisha mabovu, utakuwa na maisha machafu, kwa sababu huwezi kujiwekea nidhamu. Nidhamu maana yake ni kwamba unataka kufanya hivyo, unasema hiki hapana, unajizuia. Unataka kufanya, unasema hapa, no, hiki nitamkosea Mungu na nitawaudhi watu, hiki yani inakushape wewe mwenyewe unaweza kufanya nini? Kujidiscipline. Kiongozi ukikosa hiyo, hamna mtu atakufuata. Hamna. Hamna. Na watu huwa wana tabia ya kuangalia kwanza, wanaangalia, wanakusoma, watakusoma, watakuchunguza, watakuchunguza. Na watajua tu kwamba hili kosa hili, hii na binadamu tu, hata ingekuwa mimi, lakini hii hapana. Haya ni maisha mabovu ya kiongozi, hatufai. Watu wanajua. Na Yesu anasema kabisa kwamba kiongozi wewe ukiwa